Sana. Wakati tukiendelea, Dida, niliwaambia kuhusiana na kuna wale watu walikuwa wanafanya biashara ya kusafirisha viungo, eh? Mnakumbuka ile ya kusafirisha viungo vya binadamu?
Biashara? Wala kata vidole?
Yani sio vidole hawa sasa walikuwa wanasafirisha kama mkono, mguu, kichwa, kiwiliwili, pua, popote pale. Umenielewa vizuri. Sio kama mnakumbuka Juma pamoja na Dida.
Tukumbushe.
Mnakumbuka ile kesi? Sasa jeshi la polisi mkoani Kigoma limetaja majina ya 9 ya watuhumiwa waliokutwa na viungo vilivyozaniwa kuwa vya binadamu katika taarifa iliyotolewa mnamo tarehe
Simkute mjomba wangu tu. Kigoma Juma inakuhusu.
Tarehe 2 juzi.
2 juzi hapa,
Haya Wakigoma, sikilizeni mambo. Kusije kuna kao kuna mjomba wako.
ikiwa ni viungo hivyo walikutwa na mbavu pamoja na mguu mmoja.
Mbavu jamani ya binadamu, mbavu unapeleka wapi wewe?
Mbavu.
Majina
Mambo haya yapo.
Jamani sikilizeni, subiri majina hapo.
yapo hapa ametajwa.
Sikilizeni majina isije kama mjomba wako kaondoka na mbavu ya mtu, kaondoka na mguu wa mtu.
Nitanasikiliza vizuri tu.
Majina yalihifadhiwa kwa lengo la kuondoa hofu na kuharibu upelelezi wa kesi hiyo iliyoanza kufanyiwa kazi Mei 30 mwaka 2022, lakini RPC wa Kigoma Manyama amewataja watuhumiwa hao walikuwa wakiendesha gari la Probox. Nafikiri mnafahamu Probox ile
Probox.
Lile nyuma limezibwa.
gari fulani hivi limezibwa. Namba yake ni T 948 DQU.
DQU huyo.
Sina hata ndugu mwenye gari Kigoma.
Mshukiwa wa kwanza anaitwa Miraji Nyambi,
Haya, una babako mdogo Miraji Nyambi, mjomba wako Miraji Nyambi kakutwa na mbavu za mtu na mguu wa mtu huko.
ana miaka 45,
Sikia mambo haya.
Ndio.
ambaye ni mwalimu wa sekondari ya Mwandiga.
Mtume, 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 mwalimu umetuua.
Jamani, kumbe mwajiliwa.
Nyingine
Sekondari ya nani? Ya Mwandiga.
Mwandiga ndio napajua.
Wandiga.
Unapafahamu eh? Dereva wa gari hilo anaitwa Tobias Fundo,
Jamani, mjomba wake Tobias Fundo, popote pale ulipo, kakutwa huko na mguu na mbavu za binadamu.
ana umri wa miaka 33.
Sio kwa napeleka wapi?
Mwenzangu.
Huyu ni mkulima kutoka Munyama, wilaya ya Buhingwe, lakini pamoja na Matayo Ndayishimiye
Usilime kwa nini sasa?
ana miaka 40, ambaye huyu Matayo ni
Matayo Ndayishimiye.
Ndayishimiye.
huyu ni mganga wa kienyeji
Ah, basi nimeelewa.
kutoka Katwe nchini Burundi.
Ndio kaja kutuharibia mambo.
Ah, kaja kuharibu vitu.
Sasa hawa ni washtakiwa wa mwanzo. Waliopatikana baada ya upelelezi ni pamoja na Bankaya Zakayo,
Wewe mjomba wake Bankaya Zakayo, mambo huku.
Banchikicha.
ana umri wa miaka 41, mwalimu wa Mwandiga sekondari,
Ndio. Mwali wawili tena na hicho kichwa kuna watoto huko shuleni wapo?
Walimu hao. Watoeni tu.
ambaye kwa sasa anaishi Nyehunge wilayani Sengerema.
Nyehunge Sengerema.
Lakini kuna Ramadhan Abrahama ana miaka 52, naye pia ni mganga wa
Ramadhani Abraham.
Tumzima.
kienyeji.
Ramadhani Abraham, usiwagua mambo mengine ukataka na
Tumzima.
Ni mganga wa kienyeji kutokea Swanga mkoani Mwanza.
nyama. Songa Swanga mkoani Mwanza.
So, Mwanza hapo.
Ah, Mwanza kuna mambo mengi sana, unakuta ndo hao wanaotuma vitu vya watu hawa.
Alafu kuna Nguno Manyanza
Nguno Manyanza, wewe Juma sio mjomba huyo.
Hilo jina sasa. Hapana, hapana Dida. Hapana.
kutokea Geita.
Geita hiyo.
Alafu kuna Kevin Fedha mkazi wa Nyehunge.
Huyo Kevin kawekwa tu.
Kamanda amewataja wengine kuwa ni Adizino John
Adizino.
ambaye ana umri wa miaka 62. Huyu makazi yake amejikita Matiazo mkoani Kigoma.
Sawa sawa.
Jamani, Kigoma ina nini?
Umenielewa vizuri? Lakini pia kuna James Kibeba
Wanachafua mkoa wetu.
James Kibeba jamani, mjomba wake babake mdogo James.
Kakutwa na mguu na mbavu.
Na mbavu za mtu.
ambaye ni kutoka Kasulu Kigoma.
Kasulu kwani wewe?
Kigoma ndio Kasulu.
Huna undugu nayo?
Sasa Kasulu kina nani unajua? Hamisi yule mfupi.
Ah.
Na bora hata alivyorudi Dar es Salaam tungesikia mengine.
Sawa sawa.
Kwa itosha kusema watumia wengi wametoka wapi?
Mwanza na
Mwanza na
Na Kigoma.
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 Walimu wawili.
Kwa bado wanachuana.
Geita bado na Sengerema pia.
Geita na Sengerema pia.
Jamani, Mungu
Kwa wamechanganya.
Haya.
atunusuru. Hatupe tu mwisho mwema Mwenyezi Mungu.
Kiufupi tupongeze jeshi letu la polisi kwa kukamata.
La polisi nafanya kazi vizuri sana.
Tunakemea ukatili wa
Wakukatwa katwa watu viungo
Wakata viungo.
wakukata watu.
sasa hivi jamani, wengine mara vidole, wengine mara mbavu, wengine mara nini.
Jamani, simfanye kazi.
Msidanganyike jamani, ushirikina msiuchukulie sana kipaumbele jamani, mkaondoa viungo vya watu.
Manake hapo ukiangalia waganga wako wangapi?
Huwezi kujiombea dua tu na mambo mengine madogo madogo.
Waganga wawili, walimu wawili.
Waganga wawili, walimu wawili.
Walimu wawili.
Na mmoja anatokea nchi jirani.
Chota Mihela.
Chota chota miela.